Zungumza kuhusiana na mipangilio ya kuweza kupanga watoto, yani lile swala la kuadopt watoto. Na kwa hivi sasa basi tutaungana moja kwa moja na mwenyekiti wa muungano wa wazazi ambao wamepanga watoto. Kwa majina anatambulika kama Grace Waunda na yuko jijini Mombasa. Grace, mwanzo ningependa kukaribisha katika SemaNaCitizen, karibu sana.
Asante sana Jamila.
Ni Mwanahamisi Hamadi.
Haya, asante Mwanahamisi.
Naam, karibu sana. Sasa Grace, nataka utueleze kwa muktasari tu chama chenu ama huo muungano wenu haswa unajihusisha na nini na pengine mikakati ya kuweza kuanzisha, ni kipi ambacho kiliwafanya mkakaa chini mkaamua kwamba mnahitaji kuwa na muungano huu wa wazazi ambao wamepanga watoto?
Tuliona kwamba tukikuwa na muungano huo tunaweza kushirikiana kama wazazi na kusaidiana. Maana katika hiyo mikakati ya kuanzisha hiyo muungano tumeona kwamba wazazi mara nyingi wanapitia shida nyingi wakitaka kupanga watoto. Sasa zile challenges ama zile tatizo ambazo zinapatikana katika hiyo safari ya kupanga watoto, tukaona kama wazazi tujiunganishe pamoja, tushauriane, tusaidiane, tushikane mikono na tuendeleze hiyo injili ya kupanga watoto, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana, sio ngumu kama vile inavyofikiriwa huko nje kwamba ni ngumu ama ni kitu ambacho kinafanyika na matajiri tu. La hasha. Ndio sababu tuliona kwamba tukuje pamoja, tuongee na sauti moja, tushikane mikono na kusaidiana kama wazazi, na hata kusaidia wale wengine ambao wako kule nje, tuwaonyeshe kwamba tuko na si jambo ngumu kufanya, inawezekana na ni jambo la busara kufanya.
Umezungumza kuhusu changamoto ambazo ni mojawapo ya mambo ambayo yaliwafanya nyinyi mkaja pamoja. Pengine ni changamoto zipi ambazo watu wanasema kwamba wanakumbana nazo katika zile harakati za kutaka kupanga watoto?
Watu wengi hawajui kwamba ni kitu ambacho kinafanyika na inafanyika wapi. Watu wengi wanajikuta wamejihusisha na mambo ambayo hayastahili, mambo ambayo ni ya kinyume ya sheria. Kwa hivyo habari za kupanga watoto bado haipo. Watu wengi hawajui ni kitu ambacho mwananchi wa kawaida anaweza kufanya. Sasa ndio tuliona ya kwamba tunaweza kukua pamoja, tukasambaza ujumbe kwamba hili jambo liko, na badala ya kujikuta ukifanya kwa njia ambayo haistahili, kuna njia ambayo inastahili, ambayo imekubalika kisheria. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni kwamba watu wengi wanaamini kuwa kupanga mtoto lazima uwe mtu wa tajiri sana ama ni ghali. Tukaona ya kwamba tukuje pamoja, tusaidiane, kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana.
Na ukiangalia tangu samahani.
Changamoto lingine ni kwamba
Na endelea.
wakati ambapo uko katika hiyo safari ya kupanga, huwa kuna zile tofauti za kihisia. Kama vile tu mama mjamzito, unakuwa na wasiwasi mwingi, hujui kutakuwaje, unakuwa na mawazo mengi, maswali mengi akilini mwako. Wakati mwingine unakuwa na zile hisia za kuvunjika moyo, lakini mtu mwingine hawezi kuelewa kwa sababu ni jambo ambalo hawajakipitia. Sasa sisi ambao tumekwisha kutangulia, tuliamua kwamba tunataka kutembea na wale watu ambao wako katika hiyo safari, tuwatie moyo, tuwashike mikono, tuwaambie ya kwamba yote yanawezekana, hakuna jambo lisilowezekana.
Na muungano huo wenu unaangazia wazazi wa pwani tu ama mumeenea katika maeneo mengine humu nchini? Na pia ningependa kujua kuanzia muanze muungano huo na ukilinganisha na sasa, idadi ya wazazi ambao wanapanga watoto ikoje? Imeongezeka ama watu wana mtazamo gani hadi kufikia sasa?
Idadi imeongezeka. Idadi imeongezeka. Mombasa hata hatuko wengi vile, tuko wengi sana Nairobi, tuko Nakuru, tuko Eldoret, tuko Kisumu, wazazi wako wengi. Na tangu tuanze huo muungano na hata kutengeza ukurasa wetu wa Facebook, kuanza kueneza hiyo habari kwamba kupanga mtoto ni jambo la kawaida, inawezekana, inafanyika kwa njia iliyo halali. Watu wengi wamejitokeza na sasa imekuwa ni jambo la kawaida, watu wengi wamejitokeza na kulifanya.
Tunafurahia sana vile tumeendelea, tunafurahia sana vile watu wengi wanaikubali. Hata mtu kujitokeza kusema nataka kupanga ilikuwa ni jambo ambalo si la kawaida. Lakini kwa sasa watu wengi wananipigia simu, nifanye nini, nianzie wapi? Na watu wameipokea, na hivi karibuni itakuwa ni jambo la kawaida, sio ya kuficha tena kama vile ilikuwa ikifichwa kitambo.
Na tuseme hapo Mombasa, mtu akiwa anataka kuanza na yeye kupanga mtoto, anastahili kwenda wapi? Hatua gani ambazo anastahili kuzichukua? Na pengine kuna kituo maalum ambacho mtu anaweza kutembelea katika hilo jiji la Mombasa?
Yes, katika nchi ya Kenya kuna vituo maalum ambavyo vimetengwa kufanya kazi hiyo ya kupanga watoto. Tuko na sita. Tuko na Little Angels Network, tuko na Bakna Adoption Society, tuko na KKPI, Kenyans for Kenyans Peace Initiative, tuko na Thomas Barnardo's na tuko na Change Trust, tuko na Child Welfare Society. Hizo zote ni vituo ambavyo vimeruhusiwa kufanya hiyo kazi ya kupanga watoto. Wengine hawana ofisi Mombasa, wengine wanayo, lakini hata hivyo siku hizi kumekuwa jambo la mtandaoni, wanaweza kufanya, watakuletea form katika mtandao na uta download, uta print, utajaza, watakuja wakutembelee nyumbani na bado utapata kupanga mtoto tu kama uko na nia ya kupanga.
Aya, na kuna swali hapa watu wanauliza uliza. Kuna mmoja anasema, je, nikipata ugumu wakati ambapo nimeshamaliza kila kitu katika zile harakati za kupanga mtoto naweza kumrudisha?
Kuna stage ama kuna wakati ambao umeruhusiwa kurudisha mtoto na kuna wakati ambao huwezi kurudisha. Kwa mfano, ukianza kupanga mtoto kuna ile wakati wa mwanzo mwanzo wa process. Ukishapata ule mtoto, zile mwezi wa kwanza, wa pili na watatu unaitwa foster period. Ile wakati wa kufoster ni wakati ambao si wakati ambao umekuwa ya kabisa ama ya hakika. Wakati ule huwa ni wakati wa kujaribu kama yule mtoto atakubalika ama yule mtoto atajisikia ako nyumbani. Wakati huo ukijisikia kwamba yule mtoto haujaridhika naye ama yule mtoto haja kufanya vile ulivyokuwa unatarajia, una uwezo wa kurudi kule kusema kwamba haujaona kama yule mtoto ametosheka pale nyumbani ama umeridhika naye kwa sababu gani, utasema. Katika huo wakati unaruhusiwa kuongezwa muda kuendelea na kuishi na yule mtoto na kuona kama yule mtoto atabadilika na ataridhika na kutosheka pale nyumbani. Baada ya hapo ukiridhika na foster period, ndio unaanza ule wakati wa kwenda kotini na kubadilisha, kuchukua kupanga mtoto. Inamaanisha hivi kwamba ule mamlaka wa uzazi wa mtu fulani unachukuliwa na unapewa mtu yule ambaye anapanga huo mtoto. Sasa ukishaenda kotini ukamaliza ile sheria ya kikoti na ukapewa cheti cha kupanga mtoto kwa jina lako, ni ishara kwamba yule mtoto ni wako sasa. Cheti cha kuzaliwa itakuja kwa jina lako pia. Kwa hivyo hakuna vile unaweza kusema kwamba simtaki huyu mtoto tena, na ila hali mtoto ni wako. Na jambo lingine mtu anastahili kuzingatia ni kwamba
Naam, asante. Kwa muktasari basi Grace, manake
wakati unapoanza hii safari ya kupanga mtoto, ukae ukijua kwamba ni kitu ambacho ni cha milele. Haiwezi ikabadilishwa, haswa wakati umefanya ile sheria ya kikoti na cheti imebadilishwa, umepewa cheti ya kuzaliwa, umepewa cheti ya kupanga mtoto. Huwezi ukaibadilisha. Mtoto ni wako. Ule mama mzazi ama baba mzazi ashapokonywa zile mamlaka ya kuwa mzazi. Kwa hivyo mamlaka zote umepewa. Na ni sawa na kusema kwamba nimezaa mtoto na sasa simtaki mtoto wangu na nitampeleka wapi? La hasha, haifanyiki ikifika wakati umefika kotini.
sawa sawa. Asante sana Grace Waunda kwa kuweza kutufafanulia mawili matatu kuhusiana na taratibu hizo za kupanga watoto. Kwa sasa nitarejesha kwa Swale upande wa pili, na Swale nikiregesha kwako, nataka swali hili tumuulize Corazon. Kuna mama hapa anasema, anajiita Mama Kenyatta kutoka Athi River, anasema birthday ya huyo mtoto nitamwekea lini? Ni siku nilimnunua ama itakuwa ni lini? Naam, kwako Corazon tujibu.
Naam, Corazon, naam.
Oh, nimecheka manake amesema
Kununua.
Alimnunua.
kununua, mtoto hanunuliwi.
Huwezi kumnunua mtoto.
Naam.
Birthday ya mtoto normally ukienda ukishapatana na huyo mtoto huwa wanakupa history ya mtoto. Wanaweza kuambia kama mtoto alipatikana mahali ametupwa, wana estimate labda alikuwa labda ana wiki 2, wana estimate. Kwa hivyo watakupatia an estimated date of birth. So hiyo ndo siku unaweza kutumia kama siku yake ya kuzaliwa.
Ndo unaitumia kama siku yake ya kuzaliwa. Naam. Naam, wakili Leah, tukimaliza kabisa na ambao una dakika moja tu tufunge. Labda utoe changamoto. Kulikuwa na swala la Nyeri kwamba kuna familia pale wamekutana na kijana mwenzake shule akiwa form 3 wakamchukua, na sasa familia imemuadopt ni kama mtoto wao, na sasa huyo kijana anasoma chuo kikuu cha Nairobi. Unafikiri changamoto gani familia kama hii, kwa sababu wametumia njia za kienyeji, hawakufuata sheria? Changamoto gani wanaweza kabiliana nazo baadaye?
Changamoto ambazo huwa hutokea kwa situation kama hiyo, ni vizuri kwa huyo mtoto anaangaliwa, analewa vizuri, ako kwa familia, ako na ndugu na dada. Lakini ukifanya hivyo, ukifanya kienyeji bila kupitia ile njia ya Adoption Society na kotini, vile hufanyika ni kwamba tuseme mtoto ni mtoto mdogo, upate kazi, unaenda Ulaya ama unaenda nchi nyingine na umelea mtoto kwa hiyo njia ya kienyeji, ikifika ni wakati wa kwenda, hautaweza kwenda na yeye kwa sababu hautapatiwa visa. Kwa hivyo utabaki na yule mtoto, utamwambiaje? Tuseme ulimchukua akiwa mdogo, utamwambia namna gani kwamba sasa wewe ni mtoto wangu, lakini tutakuacha, sisi wote tutaenda tukuache.
Siwezi kwenda na wewe nao.
Unajua hiyo ni shida sana.
Na ikija kwenye swala la kurithi mali labda.
Kurithi mali pia inakuwa shida kwamba kwa sababu huyo kama huyo wanasema wako sawa akiwa akirithi mali yao, hiyo ni sawa kama wote wamekubaliana. Lakini mtu mmoja kwa hiyo familia akibadilisha mawazo ama a change mind ama awe na hisia ambayo si nzuri tofauti kwa huyu mtoto, kisheria huyu mtoto hatakuwa sawa na wale watoto wa kibiolojia.
Hisia tofauti nao.
Kama wange follow legal process sawa ya kisheria, huyo mtoto ako sawa na lazima atarithi kama wale wengine. Lakini ukisipofuata kabisa, mtu mmoja akijifikiria, huyo mtoto atakuwa kama priority namba 4. Kwa sababu kwa kurithi watoto wanakuanga namba moja. Watoto kama ni wa biolojia ama hata kama amefanya adoption legally, atakuwa first priority kurithi mali ya mtu ambaye ya huyo mzazi.
Ya huyo mzazi nao.
Lakini kama hujamaliza legal process sawa, atakuwa
Ni yule kwamba
priority mara ya 4. Kwa hivyo kwanza watoto wake wapatiwe, alafu labda mtu mwingine, ile masalio ndio huyo mtoto atafuatiwa.
masalio atakayobakia yale sasa ambaye na huyo atapata.
Hizo ndio changamoto.
Kwa hiyo unawa advise kwamba waweze kwenda ku legalize masuala haya.
Huyo sasa amepita miaka, lakini kama uko hiyo situation kwa jamii yenu, ni afadhali mwende mfanye hiyo legal process.
Asante sana wakili Leah Kigwatha ambaye umeweza kutufafanulia masuala ya kisheria kuhusu watoto wa kupanga, pamoja na Corazon Makumbi ambaye ni adoptive parent ama mzazi wa kupangisha watoto. Amepanga mtoto anaitwa Tamasha ambaye anakaribia mwaka mmoja sasa kutoka ameweza kukaa naye. Mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha awamu hii ya mjadala wetu wa leo hapa SemaNaCitizen.